Bebu ni mtoto. Ni mtoto wao, si mimi.
Si mtoto mwenye amezaliwa. Na ni mtoto mwenye ako hospitali.
Mbona umesave mom dead?
Huyo ni mtoto wao.
Devu ni mtoto mwenye amezaliwa.
Huyo ni mtoto wao, si mimi.
Ni mtoto mwenye amezaliwa.
Mimi ni mtoto.
Seriously?
Ni mtoto mwenye amezaliwa.
So huyu umemsave babe, huyu mtoto mwenye amezaliwa ako wapi?
Devu ni mtoto.
Mtoto kadogo.
Yaani mpaka mnapanga kuzaa?
Kwani kuzaa ni baya? Kwani kuzaa ni hatia?
Mam.
Kwani kuzaa ni hatia?
Hata una aibu.
Kuzaa ni hatia?
Na hii age.
Dad atajua hii
Mimi hata
Na
maneno mam.
sijui hiyo kwanza, sijui ni nini.
hii age.
Kuzaa si dhambi.
Hiyo simu inadanganya.
Kuzaa si dhambi.
So unataka kumzalisha?
Hata kwa Biblia Abrahamu alizaa akiwa mzee.
Hiyo simu, hiyo ni maneno ya huyu.
Sara alipata akiwa mzee.
Hata hiyo ni maneno ya huyu ameweka kwa simu yake.
Hello guys, maswala kama Msafiree guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya. Mnajua kenye tunafanya guys. So unajua walikuwa wameambiwa wamepewa siku mbili manze warudishe hizo vitu, na nikaona pia ni vizuri pia tulete baba ya Solomon. Kitu tulisikia bro, baba yako wana date na mama ya Sally, unaelewa?
Yeah.
Yeah, so ndio maana tumemleta hapa hivi at least tukuje atuambie mambo iko aje nini na nini, walifikiaje wakaanza kufanya vitu kama hizo, si ndio? Uko aje kwanza mama Sally?
Niko poa.
Uko poa?
Niko poa sana.
Haya basi poa, uko aje bro?
Mimi niko poa. Yeah.
Haya, uko aje Sally?
Niko poa.
Kabisa.
Kiasi. Eh.
Sawa. Uko aje baba Solomon?
Kwa sawa.
Uko sawa?
Sawa kabisa.
Najua unashangaa mbona nimekuleta hapa leo, but sasa kuna mambo inaendelea nataka tujue ilianzia wapi, si ndio? So unajua mambo inaendelea kati ya mtoto wako na huyu?
Najua tu kidogo, sijui ndani kabisa.
Oh. Na bibi yako ako wapi?
Bibi yangu ako hospitali.
Ako hospitali. Wangu unamshughulikia?
Huwa namshughulikia lakini si sana, kwa muda sijakuwa nikienda huko.
Sasa mbona usiende hospitali na ni bibi yako ako hospitali? Mbona usiende kama kuna mtu anamchunga huko?
Niko na sister yake mwingine ambaye huwa anamwangalia, but sometimes mimi huenda namshughulikia, natuma huko Solomon kijana yangu, sometimes huwa anaenda huko.
Ni kweli bro?
Okay, mi unituma but mama alisema mzae anakujanga tu once. Once in a while.
Oh, alisema hivyo.
Yeah.
Sasa anaendelea aje?
At least yeye ana recover pole pole.
Sasa so tunamuishia quick recovery, si ndio?
Yeah, thanks.
Yeah. So mzae, kuna mambo tulipata hivi inaendelea. Unaona Sally walikosana na kijana yako, si ndio? So kuna mavitu zenye tulipata ni kama mna own wewe na mama Sally. Kwanza wewe na mama Sally kuna kitu mnaongeanga naye kwa simu ama kuna amuongeangi?
Tunaongeanga lakini kuna vitu fulani tujaongea ndani kabisa, lakini huwa tunazungumza.
Mnaongeanga?
Tunaongea, tunazungumza.
Mnaongeanga nini?
Ile tu kuongea, anakuja anasalimiana hata familia, anakuja anatujulia hali.
Wewe mnaongeanga na nini na baba ya Solo?
Mi tunaongeaga naye juu ni baba ya Saniro yangu. Mambo zingine hakuna.
So hakuna kitu mnaongeanga?
Hakuna kitu tunaongeaga. Tunaongeaga mambo ya kinyumbani ya familia. Bibi yake ako aje, lakini mambo zingine msilete hapa. Mi hiyo sijui mimi.
Mama, acha uongo. Si useme tu kweli.
Nasema tu ukweli so that ndio tujue.
We Sally wachana na mimi we. Tafadhali we Sally wachana na mimi.
Sema ukweli mam.
Siku hizi unani wewe.
Sema ukweli.
Sasa unataka kupigana?
Wewe.
Nini mnaongeanga na yeye?
Wachage na we, nitakugonga siku moja wewe.
Hapana mam.
We sijui kama ni mtoto wangu wewe.
Nini mnaongeanga na yeye? Si useme tu ukweli.
Eh?
Ai.
We sijui kama ni mimi nimekuzaa. Wewe
Sema
Kwani
uko na tabia baya sana.
ukweli.
Mambo zingine unaniwekelea.
Ebu Baba Solomon, nini mnakuanga mkiongea na mam?
Kwa nini unaniwekeleaga mambo zingine?
Mambo tulisikia mam, na ni ukweli.
We huna heshima, huna heshima hata kidogo.
Just say the truth, say the truth.
Huyu mzee ni baba ya kijana ya bwana yako. How?
Kumbe unajua hivyo, kumbe unajua hivyo.
Tuko pamoja aje?
Na hizo
Najua.
Na
story tunasikia
Na hizo
sasa
what's not happening.
zingine tunaongeaga nini naye?
mnaongeanga nini basi? Okay, like mnaongeanga nini na yeye?
Tunaongeaga kifamilia, si ni family, part of our family.
Part of our family mpaka mnakutana kwa lodging.
We.
Is that part of the family?
Tuheshimiane, tuheshimiane, tuheshimiane sasa.
Mom.
Unataka muheshimiane?
Hatuwezi kuwa na marafiki na baba ya na bwana yako? Hapana.
So amdate.
Hakuna to date. Na hapana. Hiyo haiwezekani. Hapana.
Sawa.
Akiyo mama.
Mzae, mnakutananga na huyo kwa lodging?
Hapana, sasa na mimi nataka kujua mwenye alisema tunakutananga na Mama Sally kwa lodging.
Kwa hivyo mnakutananga, si ndio?
Nataka nijue because evidence tujawahi kutana.
But mnakutananga ama mkutanangi?
Sasa evidence, mimi nataka evidence. Kukiwa na evidence mimi naweza kukubali nijue ni lini, ni siku gani.
So mjai kutana na mam anywhere apart from home?
Hakuna anakuja kutembea nyumbani wa familia, kujulia familia na hiyo bila mama ya Solomon ako hospitali, ako na ruhusa, anakuja kutembea
Anakuja kwako? When your wife is not there?
So anakujanga kwetu ama anakujanga wapi?
kujulia.
Mnapatana naye wapi?
Hata kwao si niko na ruhusa. Si yeye ni baba yako.
Mam.
Si ni baba yako.
Kwa nini siende kwao kuwajulia hali?
Mm. Mm.
Sinaendaka kuwatembelea, kuwapelekea kasukari, kuwapelekea kauga.
Mm. Mm. Mm.
Usiku mam, usiku surely.
Hata usiku wa saa ngapi?
Mbona mwezi shikana na Esther, you go visit him, you go alone?
Saa 1 ni usiku. Saa 1 ni usiku, saa 2. Saa 3 ni usiku.
Saa 2 mam.
Mm.
Bibi ya nani ako kwa bwana wenyewe usiku?
We, hiyo si usiku hiyo.
Eh?
Hii na hapana hii.
Hiyo ni masaa ya kawaida, hiyo ni masaa ya kawaida.
Hii hapana.
Eh.
Hapana, hebu tuambie ukweli mam.
Yaani okay, hakuna place ingine yenye mnaweza patania. Lazima iko tu ni kwa huyu mzee kwa nini nyumba.
Mm.
Ni familia. Mimi naendaga kama familia kumjulia hali, kujulia mama yako hali.
Mm. Mm. Mm.
Wako aje?
Mm.
Unajua mimi ushangaa mbona mama hajaipona. Ni juu tu ya hizi ni vitu.
Mm. Mm.
Kama huyu anaweza enda kwake kwa nini nyumba?
Mm.
Eh?
Usiku.
Mm.
Wakae huko.
Mm.
Ni sasa ni tabia gani? Eh?
So ni kama babako pia hizi vitu zenye anafanya zinaumiza mamako, si ndio?
Ni ukweli kabisa because hakuna venye huyu anaweza enda kwa huyu wakae huko, mama yako hosi.
Mm. Mm. Mm.
I make sense.
Mm.
Eh? Na hata okay, na hata venye anasema ati yushughulikia mama, ajai.
Mm. Mm.
Ajai because pesa yote Sally ndio utuma.
Mm.
Na ajai onekana mpaka hata hiyo hosi yenyewe.
Mm.
Anatokanga tu once in a while.
Mm.
But I think your familia yenu ndo iko na kasoro. Wewe na babako you are the birds of the same feather.
Kasoro gani?
Zote tabia uko nazo za usherati hata babako ndio hizo uko nazo anatuonyesha hapa hivi.
Wewe ni msharati.
Wana meet na mamangu why?
Hapana. Sasa na mimi nataka kujua evident.
Mm?
Iliambiwa Mama Sally anakujanga saa 1.
Mm.
Mwenye alisema anakujanga saa 1 anamuonanga anakuja saa 1 saa ngapi na anakuanga wapi?
Mm. Mm.
Huyo mtu wa kuchunga anaangalia maisha ya mtu.
Mm.
Anaangalia huyu mzee ni saa ngapi, masaa fulani, mama ya Sally, huyu mama anakuja saa ngapi?
Mm. Mm.
Sasa wewe, see, we are the ones paying bill ya bibi yako hospitali. So my mom anakutumia pesa kama nani? Me I'm there, Solomon is there.
Nani alisema namtumiaga pesa?
Mm.
Mom, we know everything.
Nani alikwambia? Nikimpatia pesa si ni ya kununua unga na kupelekea bibi yake kakitu kwa hospitali.
Unampea pesa kama nani? Solomon is there. Us we pay the bill. You are sending money kama nani?
Hata mimi naweza wapatia.
Hapana,
Watajuaje mimi bwana ameolewa, msichana wangu ameolewa kwao?
Mm. Bro, baba yako analipanga bili ya usi?
Lazima niwasaidie.
Ajai lipa.
Eh.
Eh.
Mm.
Sally ndio, okay. Sally ndio ulipa.
Mm.
Kuna time alikuwa anasema ati yeye ndio ulipa, yeye ndio ulipa, but hata ukiulizia OC hakuna pesa ameshailipa huko.
Mm. Mm.
Eh.
Mzae, mbona unadanganya?
Tukienda hospitali kwa bills, tukiangalia vile daktari wanaandikanga, kuna mahali atapata jina yangu, nimelipia mama yake bill.
Mm. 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 Mm.
Siku gani? Acha uongo Baba Solomon.
Wiki mbili tatu yenye imeisha nimelipa bill.
Mm.
Hata mimi nilimuongezea pesa ya kulipa bilu.
Acheni uongo. Do you know hata nini your wife was
Nilimuongezea pesa ya kulipa bilu.
Unless my kama mnalipia mtu mwingine.
transferred hospital. Unajua hivyo? Ujui?
Hapana, aliniambia analipia, nikamuongezea pesa ya
Hawa watu ni
But sasa nyinyi mkiona vitu zenye mnafanya kifamilia na huyo na baba ya Solomon yako OC, wewe unaona unafanya vizuri hizo vitu unafanya?
kulipia pesa.
Sasa na mimi naye nikiangalia mama ni mgonjwa, na huyu mama nani ako na ruhusa kuja kutembea na kuja kuona familia inaendelea aje.
Mm. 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 Anakuja kwako.
Hata ananiuliza, hata alikuwa anapanga kwenda tutembelee mama ya Solomon amjulie hali, maana daktari alikuwa anasema ako karibu kupata nafuu, akuwe discharged to hospitali.
Mm. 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 So wewe uko ready waende OC?
So bro, iko hivi, siwezi kubali uende OC because one, mom amekuwa msick for long.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Na hawa vitu zenye wamekuwa wakifanya wakienda usiku muona, hiyo sasa nikaa kumaliza tu madhe.
Mm. Mm. Mm.
Because hakuna venye wanaweza na kuona mom na wamekuwa wakifanya mambo zao huko hivyo nje.
Mm.
Kwani tunammaliza
Mm.
Watakuwa nikawa wanamuua.
sisi ni wachawi? Tunammaliza sisi ni wachawi?
Na sasa okay, like vitu zenye mmekuwa mkifanya huko hivyo nje.
Hutaki twende tutembelee mama yako?
Ah, sitaki.
Kwa nini?
Ah, wacha tu ikae.
Hata baba yako hutaki akatembelee mama yako?
Wacha tu ikae. Wacha tu ikae.
Usimtembelee ndo leo uende kumtembelea mam.
Sino nashindwa.
Hata yeye ni mama rafiki yangu, naweza mtembelea hata mimi.
Mtaka azi siwezi kubali.
Hatuna uadui, hatuna uadui na yeye.
Siwezi kubali vitu zenye mmekuwa mkifanya huko hivyo nje zinaweza mmaliza.
Mm. Sasa nataka ufanye hivi madhe. Si umesema wewe mdate na baba ya Solomon. Nataka unisaidie simu yako niangalie.
Simu yangu ni private.
Peana simu mam.
Hakuna simu yangu haitashikwa na mtu.
Kama ufichi kitu why you afraid?
Patiana simu tuone kama ni.
Hakuna simu yangu
Kama
Na si umesema ati
haishikwi.
ufichi kitu why you afraid?
update, umesema hivyo.
Nimekataa. Hakuna simu yangu, hakuna.
Mm.
Hii ni yangu.
Mm.
Hapana, peana simu mam.
Wewe peana yako.
Mi yangu akitaka nitampatia, mbona nifiche?
Peana yako. Mimi yangu haipeani.
Mm.
Hapana.
Unaficha nini kwa simu mam?
Mzae tu leta simu.
Sipeani simu yangu.
Ah.
Hapana, hapana, mpaka niambie mpaka
Eh? Leta simu yako niangalie.
Yaani patiana simu bana
hakuna.
Eh?
tuone.
Hapana,
Mbona hamtaki kupeana simu?
Usipeane.
Ni mnaficha? Baba Solomon, peana simu.
hakuna, hakuna, hapana
So mna date.
Usipeane simu yako.
kudate.
Mna date.
Hey.
Usipeane, usijaribu.
Mna date. Hivyo tu.
Siku date ya nini simu ya mtu?
Ukichunguza hata watu maybe they were together yesterday. Hebu penini simu.
Leta simu niangalie. Mmoja wenu akinipe ni madhe nipe simu yako.
Peana simu Baba Solomon.
Hakuna yangu, hapana.
Kwanza wewe nataka unipee yako.
Yangu hapana, hii yangu ni private.
Iko na mambo yangu.
Mam, kwa heshima peana simu, simple.
Hakuna simu yangu haishiki na
Peana simu. Mbona
Na si umesema
hii ni
unasumbuana?
ati amdate.
yangu.
Si umesema mdate na nini mnaogopa?
Hii ni yangu. Hatudate, hatudate.
Si then you give out the phone.
Kama basi amdate na simpate tu simu aone hivyo tu simple.
Hakuna hatudate. Hapana.
Baba Solomon, peana simu. Why are you making it hard?
Aleta.
Peaneni simu.
Kama
Mzee patiana simu.
Mimi nitapatia, lakini usiangalie ndani sana.
Angalii ndani mpatie.
mimi naangalia tu kidogo.
Angalii ndani,
Wacha kupeana.
Anaangalia kidogo.
anaangalia tu nini.
Unapeana ya nini simu?
Hata we mam peana, hata we mam peana.
Hapana, rudisha simu yake.
Ah. Hapana mam, hata we
Sasa ni yako.
Chukua simu yako.
peana.
Wacha aone
Mam, si
Msichukue simu.
nini ndio iko ndani hivyo tu.
upeane hata yako.
Baba Solomon, chukua simu yako.
Angalii vitu mingi.
Hapana, ngoja angali.
Hapana.
Mam peana hata yako.
Hapa yangu haiendi, yako hapana. Kuna kusoma yangu
Mam peana.
Yaani
hapana. Yangu hakuna.
Na nini unaficha basi?
wewe uko na wengi, si ndio?
Hakuna.
Nini unaficha mam?
Hakuna kitu. Yangu hapana. Yangu ni private, my dear.
Wewe uko na wengi, si ndio?
Yangu ni private.
Kila mtu ni private but peana if you're not hiding anything. Why are you afraid?
Hapana. Yangu acha.
Mom, you're difficult.
Wacha nikae.
Ah.
Unajua namba ya mama yako?
Eh, najua namba yake.
Hebu niweke pattern hapo, hiyo password yako.
Mam, kupeana tu simu ni kitu ya kukataa surely.
Yangu hakuna.
Nini unaficha kwa
Yangu ni hii ni
Kuna kitu
simu?
yangu. Hii ni yangu.
anaficha hapo ndo maana hawezi patiana.
Mtashangaa. Leo mtashangaa.
Madhi utaleta tu.
Kitaumana saa hii. Hii simu kitaumana saa hii.
Nini unakataa tuone?
Hizi mavideo zenyu mtazitupa huko hizi. Hizi.
Tulia tu madhi.
Hizi makamera zenyu mtazitupanisha huko.
Unajua kutupanisha unafungwa mam.
Sinifungwe. Si niko na pesa ya kujitoa.
So uogopi kufungwa? Uko nazo? Uko sure?
Niko na pesa nitajitoa.
Uko sure utajitoa? Aya.
Unajua umesema unajua namba ya mama yako, si ndio?
Eh, leta nikuwekee.
Nimekupatia simu. Na usichokore simu yangu.
Mimi sichokori simu.
Achokori, anaangalia tu
Mimi
Usiangalie mambo
namba hivi hivyo tu. Hakuna kitu anachokora.
naangalia tu namba mzae ya huyu.
usichokore.
Ebu ona vile amesave madhe. He. Baba Solomon. Mam.
Kwani amenisave aje?
Unamsema aje hebu tuone.
Amesema babe.
Bebu.
Mam.
Bebu ni mtoto. Ni mtoto wao, si mimi.
Si mtoto mwenye amezaliwa. Na ni mtoto mwenye ako hospitali.
Sasa
Mbona umesave mom
Babe ni
unamsema aje?
babe?
mtoto mwenye amezaliwa.
Huyo ni mtoto wao, si mimi.
Ni mtoto mwenye amezaliwa.
Hii ni mtoto.
Seriously?
Ni mtoto mwenye amezaliwa.
So huyu umemsave babe, huyu mtoto mwenye amezaliwa ako wapi?
Babe ni mtoto mwenye amezaliwa.
Na mbona umemsave babe?
Huyo ni bibi yao, huyo ni mtoto yake, si mimi.
Mtoto kwa bro mko na
Namba ni
Hata
mtoto mdogo?
yako. Namba
mama Solomon sijawahi
Baba yangu.
ni yako.
ita babe.
Na mbona umesave mamangu babe kwa simu yako?
Si namba si ni yako.
Angalia hiyo namba mzuri.
Na si ndiye ameweka namba.
That's my mom's number nimeweka.
Angalia hiyo namba mzuri. Babe ni ule mtoto mwenye amezaliwa. Babe.
Aya, huyu mtoto amezaliwa bro, mko na mtoto mdogo?
Nimebadilika, nimekuwa mtoto.
Si hatuna mtoto mdogo.
Sasa huyu mtoto ako wapi?
Pengine ndio huyu.
Si baba cousin wa Solomon.
Eh?
Wandi yake. Ndio sasa jina yake nilisave babe.
But that's my mom's number.
Na hiyo namba sasa ni ya nani?
Hiyo ni namba ya mom.
Namba ni ya huyu.
Eh.
Namba si ni ya huyu. Mbona unatudanganya mzae?
Ni cousin ya Solomon mdogo, si babe ya.
Kumaanisha you and mom you have something na hutaki kuadmit.
So mna date.
Sema ukweli.
Wacha mama yako akubali. Si umeona mama amekataa?
Hakuna kitu kama hiyo.
Yeah.
Nataka niangalie kama huwa wana chat.
Hatu date. Na bebu mi si mtoto.
Na utajua kwa simu yake wakati
Bebu ni mtoto.
Wacha tuone message.
Najua tuone message, si ndio?
Yaani bibi yako uko hospitali and you don't care. You are busy here with my mom. Calling her babe.
Kazi ni kusave tu watu babe babe. Eh?
Man.
utajua wakati utachukua simu ya mama yako ndio utajua.
Hauna hata nini aibu bana.
Mama, hebu leta simu yako, peana simu yako.
Yangu hakuna, yangu hapana.
Wakati utajua simu ya mama yako.
Mama utapeana.
Nataka tu niangalie message.
Yangu hapana, yangu hapana, yangu hakuna.
Hey, huyu mama.
Si leo.
Wakati utachukua simu ya mama yako.
Si leo, yangu
Mama ulitoka wapi surely?
Niweke tena mzae.
hapana. Nimesema na nimekataa, na unyamaze.
Sawa tu.
Nyamazisha hiyo mdomo yako na sitaki kusikia hiyo mdomo yako.
Nitakupata tu.
Nitaishona na shindano hiyo mdomo yako. Wacha hiyo na shida hapa ukiongea hapa mama mama.
Kusema tu kweli mam, surely.
Wacha kushinda ukiniita mama mama.
Alafu
Hata hurumia mwanamke amelala hospitali.
Eti
kwanza umeniharibia jina, ukasema hii familia.
Sina huruma. Sasa hakuna huruma. Mmetuleta hapa kuna huruma. Mmetuleta hapa kufanya nini?
Kuna kitu umenisema hapa ya kwamba hii familia yenu. Kuna jina umeongea hapa hii familia yenu ya kwamba kama baba yako na Solomon mnafanana. Nataka nijue kijana yangu namjua akuanga msharati. Kijana yangu huyu. Vile nimemlea na vile mimi nataka uniambie ukweli, ulipata wapi jina ati ni msharati? Ni mwaminifu.
Huyu malaya wa Nairobi ndo unasema?
Ni mwaminifu. Solomon ni mwaminifu.
Vile tu uko na tabia mbovu, bibi yako amelala hospitali, uko hapa unarandaranda na mamangu.
Solomon.
The same thing, like father like son.
Hii nyumba umetumia Mama Sally ni nyumba gani?
Wewe hata una adabu. Sali unaongeza mzee kama hiyo unamweka mnafanya hivi.
We, hii nyumba we. We.
Mzee mkubwa kama hivi unamfanya hivi hivi.
Kwani kuna nyumba mnajenga? Kuna nyumba mnajenga na baba ya Solomon.
Hakuna nyumba.
Na hii nyumba amekutumia amekuambia eti hii nyumba inafaa ipigwe plaster.
Umeiona wapi? Kuna nyumba hapo? Kwani umeposti nyumba?
Hey!
Hakuna nyumba nimepost hapa.
Umeposti
Mama, mpaka nyumba
Na si
nyumba?
mnajenga.
Si
amekutumia ama?
Solomon.
nimekwambia hii simu usipeane sasa mambo
Si ndio bro?
Hey.
yote sasa. Kuna nyumba hapo.
Na
Bibi yako anaugua kwa
Eh?
Hiyo
sema kutumia nyumba.
hospitali na wewe na mamangu mnajenga.
ni uongo. Hiyo ni uongo.
Nini mnajenga?
Eti waambie watengeneze hiyo room moja yenye tunakujaga tunalala peke yake. So kuna nyumba mnajenga?
Hey!
Ni gani hiyo Baba Solomon sasa?
Even you go sleep there.
Nimekwambia usipeane simu wewe na sasa umepeana simu sasa.
Mami, ni maneno gani?
Hey.
Umepeana simu ya nini?
Hii ni maneno gani sasa mam, surely?
Ni nyumba gani hiyo mnasema?
Eti ukamuuliza ni mchanga gari ngapi, alafu Baba Solomon akakwambia mchanga kama gari tatu zitatosha.
Ni nyumba gani?
Hapana.
So mna nini? Kuna nyumba mahali mnaendanga
Mnajenga.
Mom, surely.
mnajenga. So mnajenga nyumba.
Kuna pa hey.
Mom.
Sijui hiyo nyumba.
Eh?
Hey.
Wewe unaijua?
Mm?
Mom, aki surely.
Baba Solomon, ni nyumba gani hiyo umeposti hapa?
Mm. Mm.
Sijui vile
Ni nyumba gani hiyo umeposti?
Mm.
anaiangalia hiyo picha, aangalie mzuri aone imeandikwa jina.
Yaani mnajenga.
Nani anajenga?
Wanajenga badala usaidie bibi yako kwenda therapy na hiyo pesa, wewe unajenga na with my mom. And are you sure mkijenga hiyo nyumba itakuwa yako?
Mzee mnajenga nyumba?
Hey.
Hakuna nyumba tunajenga na yeye.
Na hiyo umetuma ni
Na
Eh, hiyo yenye umetuma hapa
gani?
hii yenye kwa
ni gani?
Hii ni ya kina ya familia.
message ni ya nini?
Eh.
Familia gani?
Hakuna nyumba kama hiyo nyumbani.
Bro mnajenga nyumba?
Hakuna nyumba kama hiyo.
Solomon hajui.
Eh?
Kuna tusave pesa nilikuwa na save. Kuna tupesa twangu nilikuwa na twangu.
Eh, eh.
Unaona?
Ha?
Mm.
Ndio ulikuwa unamtumia ya nini basi?
Tomse.
Sasa alafu Mama Sara akakwambia pia wewe jaribu pia hiyo pesa ya mchanga upate.
Eh, mbona unatumia mam?
Juu kijana yako amezembea kazini. Amezembea bro, umezembea kazini aje? Mbona umesema eti amezembea kazini?
Sijazembea.
Eh.
Sasa hii mambo yote imetoka wapi? Na sielewi.
Eh?
Juu ile nyumba mimi najua,
Utaelewa ukipeana simu yako.
Mm.
ile nyumba yangu najua ni rento yangu najenga mimi.
Mm.
Mimi niko na rento yangu.
Eti pia wewe unakaa bure kabisa. Nilikwambia unipee mtoto na bado hujanipea mtoto. Nataka kama mtoto kadogo.
Yaani mpaka mnapanga kuzaa?
Kwani kuzaa ni baya? Kwani kuzaa ni hatia?
Mam.
Kwani kuzaa ni hatia?
Hata una aibu.
Kuzaa ni hatia?
Na hii age.
Dada atajua hii
Mimi hata
Na
maneno mam.
sijui hiyo
hii age.
Eh.
kwanza, sijui ni nini.
Mm?
Kuzaa
Mm?
Hiyo simu inadanganya.
si dhambi.
Eh.
Kuzaa si dhambi.
So unataka kumzalisha?
Hata kwa Biblia Abrahamu alizaa akiwa mzee.
Hiyo simu,
Eh.
hiyo ni maneno ya huyu.
Sara alipata akiwa mzee.
Hata hiyo ni maneno ya huyu ameweka kwa simu yake. Hiyo anasoma simu yake.
Ah,
Hizi ndio hizi bro.
Hiyo si ya hiyo
anasoma
Ndio hizi,
simu.
kitu yenye iko hapa.
mam, ndio hizo hapo.
Hapana, hii si ni ya huyu.
Anasoma ndio hizi hapa.
Si ndio hiyo namba yako mam?
Ni simu yake, anaweka mambo yake kwa kichwa, si
Na
Mimi nimeweka wapi?
ati hiyo ni ya uongo.
nini na hizi nini zimeandikwa hapo kwa message?
Hakuna message kama hiyo hapo.
Niliambia
Uongo aje na ni vitu ziko kwa simu ya Baba Solomon
Hakuna.
wewe nilikuambia uambie kijana yako venye tunaweza pata hiyo mali ya hiyo kampuni ukashindwa.
surely mam.
Sasa unaona mimi ndio natumia mbinu zangu mpaka nimetuma msichana wangu mdogo na kasichana kingine hapo ka secretary. Wao ndio wanafanya hiyo kazi mpaka nikaletewa documents. So ukweli wewe ndio uko na documents.
Mam.
Yeye ndiye ako nazo.
Kumbe na uko na documents na hii masaa yote umekuwa ukituhangaisha hapa mam.
Mzaizi ni
Surely.
Baba Solomon, umekosea sana kwa kupeana simu.
Hapana, amekosea nini mam?
Ni ya nini simu? Huyu ni simu
Hajakosea because hatungejua.
Nyamaza mam.
ama unasoma ya mambo yako?
Hapana mam.
Hatungejua.
ndio hizi angalia.
No, unasoma mambo
Si ndio hizi message hapa?
Mpaka nyumba ndio hii.
Nyumba
Mpaka nyumba mam, hata una
huyu
iko hapo,
aibu.
anasoma mambo zake huyu, si hiyo, si ya hiyo
messages ziko hapo.
Kumbe pesa ya kampuni hapa ndo zimekuwa zikienda.
simu, ni mambo zake hizo.
Mnajenga nyumba na huyu.
Surely mam.
Mi niko na rento zangu najenga,
Angalia vizuri.
Eh?
hatujengi na yeye.
Hey, Baba Solomon.
Mi niko na rento zangu.
Tujengi na yeye. Yeye ni yake.
Mnajenga naye na bibi yako kwa hospitalini?
Hapana.
Surely.
Anajenga yake. Yake. Hata juzi alinitembeza vile anamwaka mchanga, anafanya mambo yake
Mi yangu ni rento.
Mchanga si alikuwa amekuambia ugharamie.
kule. Si ati sio kukaramia, anajenga yake. Na hakuna pesa ya kampuni sisi tunakula.
Na mbona unamwambia umpe mtoto?
Eh, mambo ya mtoto yanatokea wapi?
Eti umeshindwa kumpea mtoto.
Mtoto naye imetokea wapi?
Eh. Mtoto ametokea wapi?
Sasa na nimekwambia mtu hata akiwa mzee miaka Abrahamu alizaa akiwa mzee.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Hey.
Hako na ruhusa.
Hapo mmetuangusha.
Sasa so unafaa umpe mtoto ama?
Sasa mtu akiwa mzee heri hata apate kengine aendelee kuishi akale.
Eh.
Na bibi ya watu.
So ni ukweli.
And you know, hey.
Sasa yeye kwa confirm alete simu yake muangalie kama hiyo message inaweza kuwa ni ya mwingine na nyinyi mna
Mm.
We, usiongee mambo ya simu yangu.
Hapana.
Ni ukweli mna date.
Wewe umepeana yako kwa nini?
Mna date.
Mimi usiongee mambo ya simu
Mna
Mama, hapana, hata
yangu.
date tu.
kumrushia mkono mam ni
Chukua simu yako.
Usiongee mambo ya simu yako mimi.
ukweli. Hapana mam. So Baba Sally, unajua mama yangu ameolewa na uko na bibi and yet mko ready kupata watoto, si ndio?
Ongea simu yako lakini si yangu.
Na hii age yao.
Na wewe kwanza umeharibia kijana yangu jina. Ukasema kijana ni maraya.
Huyu kijana wako ni msherati, kwani ni siri?
Kijana ni
Msherati wapi?
Kwa kampuni hakuna skati inapita.
mwaminifu. Hata wewe una
Penye tunaishi skirt majirani
hata hivi karibuni nilikuwa nataka aenda akaa karibu na padri.
Hata wewe.
Wakaanga karibu church pale, yeye wakiwa pale, yeye araukenga church mapema.
Mm.
Wewe unaharibia kijana wangu jina, unasema ati yeye kijana huyu ni mwaminifu. Sunday ananyonga tai na suti.
Kwanza wa kanisa ndo wabaya au ndo washerati kabisa.
So pia
Wakianziwa na huyo mamangu na huyo kijana wako hapo.
Usitaje jina yangu Sally tafadhali.
Madhe.
Mama yako mimi.
Madhe.
Mimi nitakukas.
Nataka unisaidie simu yako.
We, nitakukas.
Nipe tu simu niangalie tu kitu moja.
Patana tu simu tu
Hapana, hii simu yangu. Ni
Siingi
tuangalie hivyo tu.
nini unataka?
kwa vitu zako ndani.
Peana simu mam.
Simu yangu unataka ya nini?
Mam, si upeane tu simu mara moja.
Naangalia tu.
Nini?
Nini unaficha?
Naangalia tu.
Peana simu.
Anaangalia tu nini?
Kinini anaangalia?
Anaangalia tu kitu kidogo.
Leta tu simu.
Kwa
Hivyo tu.
Anakatalia simu.
message, utaenda kwa message ama kwa WhatsApp?
Aendi kwa message, ni namba tu
Ruhusu tu angalie.
Mimi naangalia tu kitu
anaangalia.
Namba.
moja. Hata kama kuna wanaume wengi au ni wako tu.
Ni kitu moja tu, ni kitu moja tu.
Si mimi naangalia tu kama iko hapo hiyo peke yake.
Namba ya Baba Solomon. Hiyo tu peke yake mam.
Hivyo tu.
Hiyo vitu zingine ni zako.
Baba Solomon hatuna, ni urafiki tu ya familia, ya familia
Acha tu angalie namba, haina shida mam.
Tumeona message.
Ni familia tu lakini na ile mambo mtapata hapa ya Baba Solomon ni ile tu familia, kifamilia, si mambo nyingi.
Leta tuangalie basi namba.
Hapana. Na usifungue yote, unasikia?
Mam, peana simu. Na mtu akikuona hapo kwa praise and worship, Bwana asifiwe.
Bro, unajua namba ya
Wewe nyamaza.
Hey mam.
babako kweli?
Naijua.
Leta tuweke hapa.
Surely.
Iweka tu hapa.
Nyamaza my dear.
Weka tu hapa.
Mom, achana na kanisa. Kama hiyo ndio mambo ya kanisa hapana.
My roll bob. Umemsave my roll bob. So
Nilisema
Achana mse.
my roll bob. So
Mom.
Mate umemsave huyu ni roll bob wako.
Acha kunifurahisha.
Huyu ni roll bob. Eh?
hiyo nimejua wewe unatoa mambo za kwa kichwa yako.
Lollipop. Yaani umesave Baba
Ah,
Si ndio?
Solomon lollipop, mom.
na imeseviwa hapo.
Si ndio hiyo?
Umetoa mambo kwa kichwa yako.
Acha niende
Mom.
Ndio maana nimesema hii simu
kwa WhatsApp.
Lollipop.
yangu, leta hii simu yangu.
Ah, bado mimi
Mom, acha, mom,
Leta, leta, leta simu
nakupea.
acha.
yangu. Leta simu yangu.
Mom, tulia.
Utapatia simu yako.
Tutulie mom, nini?
Leta simu yangu.
Tulia mom.
Naangalia tu hiyo roll bob yako kama mmetumia the same messages ndio ziko hapa WhatsApp.
Hapana, leta simu yangu. Wacha wewe.
Kaa chini. Si utulie mom.
Wewe nitakuchapa wewe.
Si utulie, kaa chini nini?
Mambo gani wewe? Wewe.
Made, si utulie.
Si ukae chini utulie, unapewa simu.
Mimi nimeangalia tu hiyo kitu peke yake. So hata hizo picha ndio hizi ziko hapa.
Usisome kitu ingine. Hiyo imetosha.
Hata hizo picha ndio hizi ziko hapa.
Imetosha tafadhali. Leta simu yangu imetosha.
Eh?
Si umeona?
Eh. Nimeangalia.
Una save baba mzima lollipop mom, surely.
Umeona nini?
Baba mzima lollipop.
Umeona nini? Si huyu.
Eh.
Hapana.
Na namba simu yake.
Na namba ni yake.
Namba simu yake.
Ni Lollipop ni Esther kasichana kangu kale kadogo.
Uongo, that's not Esther's number.
Hebu nataka nione venye baba yako yeye ameseviwa hapa ndani.
Hebu tuone namba ya dad. Hey mom.
Baba yako anaitwa aje kwanza?
Babangu anaitwa Frederick.
Si bado ni hivyo tu. So baba yao hajaseviwa jina lingine, si ndio? Eh?
Yaani dad umemweka tu jina yake.
Huyu alienda.
Alafu hey, ati lollipop.
Huyu alienda na akaniacha.
So huyu ndio boyfriend yako sasa.
Ah. Si nilisema hata next month tunaenda Dubai.
Hey mom.
Bro, hebu niwekee namba yako hapa.
Si mmesoma? Si
So
Namba ya
mmekubali kusoma?
huyu ndo mnaenda naye Dubai, ni huyu mko mnaenda naye.
Si mmekubali kusoma?
Dubai ni huyu mko mnaenda naye Dubai.
Msijali tunaenda next month Dubai.
Na yeye.
Hata
Dubai.
Oh, mnaenda na huyu.
simebakisha siku mbili twende Dubai.
Mko mnaenda Dubai
Bro, niwekee namba yako hapa.
Ilikuwa ni mwende Dubai.
Baba Solomon. Na bibi yako ako hospitali, you are
Niwekee.
Tunaenda Dubai.
going to Dubai.
Sasa vile umesoma message ukapata hiyo message, umehakikisha ni yeye kweli?
Mnaenda yani hebu ngoja.
Nipe tu.
Yani mnaenda Dubai.
Sema
Na huko umesema
Hiyo safari ilikuwa inapangwa, lakini ikukuwa
kubali useme tunaenda. Si wamesema wana
ilikuwa inapangwa na
ijaji.
wamekuwekelea mambo.
hujasema hata.
Unapangaje safari bibi yako akiwa hospitali surely? Which kind of a man are you?
Tulikuwa napanga baada ya Mama Solomon kupona ndio Dubai,
Muende na huyu.
Tutaenda. Si mmesoma ma message?
na
Si mmekubali kusoma?
hata Mama Solomon tulikuwa nataka tumjumuishe hata yeye awe a part of safari
Nani amemwambia mfungue simu zetu?
Mwende nyi watatu.
ya Dubai, safari ya huko.
Ai.
Eh?
Hey, mpaka akona kabengteng kengine. Akona wengi kumbe.
Mom.
Wacha kusoma simu yangu na tafadhali, wacha simu yangu.
Hizo sisomi mimi nimeona mko.
Please.
Hi mom.
Sasa umeenda huko kote kwa nini?
Surely.
Wewe
Ulisema unaangalia tu ya Baba Solomon.
nitakubuyia gari mpaka unaambia kabengteng utambaia gari.
Hey mom.
But
Ati
Leta simu yangu.
wewe amchatiki na yeye, si ndio?
mtu wa Vicks. Mtu wa Vicks ni nani mom
Ah.
Leta
umesave hivyo?
Naona mna call tu.
simu yangu.
Nani umesave mtu wa Vicks hapa? Who is that mom?
Leta simu yangu. Si asome, ako na simu.
Na wewe ukuwa heshima kwa mama yako.
But sasa uzuri.
Unajua ni mama amezeeka,
Hapana, heshima imefika mwisho. Hakuna
Sikia
ni mama
cha
simu yako.
amezeeka.
heshima hapa.
Na sasa heshima aje mpaka mnapanga kwenda Dubai au hujasema
Azeeke asizeeke. Hapa hakuna heshima.
Heshimu mama.
mama
Sasa sisi
Mama mrika kama ya huyu,
akosi,
Mama ananiharibia ndoa.
miaka imezaa. Wewe ni miaka.
Heshima itoke wapi? Ananiharibia ndoa. Anatuma sister yangu kwa bwanangu. Which kind of a mother does that?
Mama hapana.
madhe, yaani mzae, sasa hizo vitu zingine zote zenye mnafanya kama huyu ako na maintain hizo mambo zenu, si ndio?
Hapana.
Sasa kenye tumekuja hapa ni kuna pesa yoyote yenye mko nayo ya huyu na documents mlete hapa saa hizi tumalizane. Sawa? Hizo mambo zingine mtaenda tu, kama wewe una deal
Pesa yote mama amekuwa akikutumia.
Document ziko wapi?
mabeng 10 muende mkae nazo.
Document nisema sina na sina.
Mom, surely.
Sina document.
Tufanye aje?
Mom, sitoe document. Kuna document mamangu
Fanya vipi yote lakini
Hakuna
amekupatia?
hakuna document.
document mimi niko naye.
Hakuna pesa amekutumia?
Hakuna, hata hakuna pesa, hakuna pesa yenye nimetumia.
Are you sure? Sasa simu yako ikichukuliwa M-Pesa hakuna simu mamangu amekutumia.
Hakuna pesa hapa yake.
Tukienda kwa nyumba yako hakuna documents. You are very sure?
Hakuna document. I'm sure.
Sawa. So bro, tufanye tulete baba yako daktari. Eh?
itabidi because sasa itabidi tu.
Tulete daktari hapo. Walete tu daktari.
Penye imefika itabidi daktari akuje sasa. Juu huyu anakataa na yako na documents. Huyu naye anasema hajapatiwa kitu. Mbona mnadanganya?
Shida.
Akuje, daktari akuje.
Waitie
Daktari akuje.
Eh.
daktari hao watu.
Wewe uogopi?
Siogopi daktari.
Wanasema waogope, waitie daktari sasa.
Lakini wewe uko sawa. Mbona plan kujenga nyumba na
Mpaka hata wameshajenga, si ati wana plan.
Na bibi yake ako hospitali. Yaani
Wameshajenga.
Bro, sasa huyu ni baba yako.
wanaume siku hizi mmekuwa nini? Hey.
Wewe ulikuwa unajua hizi vitu?
Sikuwa najua. Sasa kusema ati nyumba iko ushago na iko hakuna pali nyumba iko.
Sasa kijana yangu nataka uniambie vizuri, maana msichana yangu anasema hapa ati wewe ni malaya.
Hajajenga hata.
Ashawahi kupata na msichana?
Na huyu mwenye walipatana na yeye kwa nyumba.
Secretary, sister yangu pia wenye wanafanya kazi, ati skirt zipite.
Because mimi
Your son is hey.
najua kijana ni mwaminifu na anakupenda na roho yote.
Shani nyama.
Solomon anakupenda hata tukiwa na yeye Solomon anasifu
Na sasa mbona hana kitu?
Hapana.
Mbona mnamtumia vibaya na yeye hana kitu?
jina yako.
Nyinyi ndio mna benefit.
Kama ananipenda mbona alale na sister yangu?
Mnatumia bana vibaya.
Eh?
In fact, mnatumia nyinyi wawili, wewe na huyu na Masali.
Usitaje jina yangu.
Na wewe ni mtu mzima, kwani umebebewa akili ushinde kusema hapa
Mmemtumia vibaya.
Usitaje jina yangu.
unatumiwa?
Eh?
Hata
Nimekutumia kama mtoto.
Mwangalie, unatumiwa.
nyinyi nawashuku sana ni kama mmeniwekea kitu nyinyi.
Sasa
Nimekutumia ukiwa mtoto.
Umebebewa akili kijana, ushinde kusema hapa unatumiwa. Una macho uone Esther sister yangu, uone Emma ni secretary.
Unatumia nini?
Unajua mtu hata unaweza ekewa dawa na usione kitu.
Ale kwende, very stupid. Tunawekewa madawa.
Hapana, usitusi kijana yangu.
Wewe ni mtu mzima.
Usitusi kijana yangu.
Nitamtusi.
Kijana yeye alikuoa.
Ah.
Heshimu yeye.
Nini amenisaidia kutoka ni wewe?
Ni mzee
Nini amenisaidia nayo?
wako.
Apart from kuniletea maugonjwa. Nini amenisaidia nayo? Usiniambie mambo ya kijana yako.
Kijana ni mwaminifu.
Nimlete document ubebe kijana yako upeleke huko kwenye mtenda. Sitaki kujua.
So kuna vitu zenye mnafanya wewe na huyu, kuna mambo mnafanya pamoja.
Na wataki kusema.
Tutaleta daktari, si ndio?
Tuite daktari akuje.
Sawa.
Watu wamekuwa too much.
Uogope, unajua ulikuwa umepewa siku moja mbili.
Ah, siogopi. Eh, wacha tuone daktari tena. Wacha tuone vile atasema.
Mami, mambo ni serious, acha kusema uogopi. It's very serious.
Siogopi.
Na ujue dad will see this video, so you be careful.
Aone, si nikwambia aone hata siogopi.
Uogopi?
Ah, siogopi hata yeye pahali yako sijui ako na nani.
Hey. Ah.
Eh, sijui.
Aya, sawa.
Sawa.
Hebu ita daktari.